Let me tell you some things. Some things. Do you know why ladies nowadays are being nyongering? Why they are being killed nowadays? Akule huyu, akule yule, akule huyu 2,000, akule ule 20,000, 20,000, akule ule 100K, akuwe sponsor wa mwanasiasa, akule MCA ushago, akule senator Nairobi, akule caretaker Nairobi, akule mtu wa mijengo. Ladies do not want to work hard. They want vitu zinakuja rahisi rahisi. Ladies. That is why you are utashikia Citizen wana announce kwa news zakati zake za mwisho mwisho kwa CCTV, unapata aliingishwa, aliingia kwa room akanyongwa akakufa. NTV wanaonyesha the same same thing. KTN wanaonyesha the same same thing. Ladies love shortcut life. Mtu anastruggle, wewe unaenda unanyonya pesa yake, una double deal hawa, yani unakula 20 women's, 20 men's. Unakula 20 men's. Ladies, unakula 20 men's. 20 men's at the same time. Kuna yule wa makeup, kuna yule wa lipsticks, kuna yule analipa rent, kuna yule wa wifi, kuna yule wa kwenda naye out. Shitatiki, shitiki, shitiki. Ladies, that is why you will always die very fast. Very, very fast. When men get hungry, you are being killed like kuku, like gweno. So, why men also nowadays are being taken with sponsors, ladies who are having a lot of money. After you are being married, where you are woman, umeweka mwanaume kwa nyumba na kelele 24/7. Sponsor ako nje amefungua pesa hivi. Na pia amefungua shava hivi. Pesa inaenda. Bwana anaenda. Ashaona pesa, wewe uko kwa nyumba umemweka na kelele 24/7, utawachwa. Baki ukipiga nduru kwa TikTok, Facebook, YouTube, kila mahali. Bwana ameshaenda. Pesa ile alionyeshwa pesa akaenda.